Tulikusubiri kwa muda mrefu sana.
Karibu sana mfalme wangu.
Kaka, unaona?
Na nibidi kuona kwa sababu nuru imeingia katika kijiji chetu.
Mutula, unaona baba?
Naona imepangwa na miungu, ni lazima ifanyike. Naona vizuri baba. Mbingi, Mbingi,
Mbungure, Mbungure.
Hebu njoo kaketi mfalme wangu. Najua wengi mtashtuka kuniona naona, lakini ni hatima imepangwa na miungu, na kuna ndoto nayoiona usiku kama mchana. Ni lazima tujiandae kwenda kuokoa kijiji chetu. Baba, nahitajika kuwahi mbio kwa sababu kijiji kiko katika hatari kubwa.
Asante.
Tunapasha tukajiandae kwenda kwenye mtoni wa Mbingi River na mfalme wetu.
Sasa mganga, itakuwaje? Kwa sababu toka enzi za mababu hajawahi kufika mfalme ambaye bado hajaoa kwenye Mbingi River.
Kuhusu Malkia msiofu, dadangu ndiye Malkia.
Mama, mnajua mnashindwa kuelewa. Sawa. Nimekuja hapa kutoa msaada tu na nimefurahi sana kuona mama yangu.
Mbembo, kaa kimya. Huyu hapa ndiye mke wako, haijawahi kupingwa miungu. Malkia, kamsogelee mume wako.
Tusibishane. Babu, mwandae mfalme.
Kijana, Sasa mama Mbembo, hatuna muda wa kupoteza, kamwandae Malkia. Mbembo, njoo nikuandae mfalme wangu. Mama Mbembo, andaa Malkia.
Mbingi, Mbingi, Kafara hii hapa.
Bungure. Bungure. Shuka chini.
Samahani mfalme, tena unaitegemea mfalme.
Kafara yenyewe ndiyo hii.
Hamna mtu kutolewa kafara hapa. Ni Nilisema hata usiku ukawie vipi, ni lazima kutakucha tu, na tayari kumekucha. Mwanga umeingia kwenye kijiji cha Mbingi.
Mama Nyarubira, juu ya nini tangia utawala bandia inaingia, wakati ya mfalme Hezekia hakukukua mtu kutoshewa kafara, lakini leo inakuwa mtu kutoshewa kafara. Mama Nyarubira, najua mambo inaisha.
Malkia una jipya. Hata kuongea kwako kunaonesha kama unahusika na kifo cha mume wako.
Huyu siyo mama Nyarubira, huyu ni nyani Nyarubira. Sikiliza wewe nyani, nikwambie, utawala wenu tayari umeshakwisha. Hapa hamna tena cha kujivunia. Nazungumza hapa hapa kama mshauri mkuu.
Kaa kimya. God! God!
Hakuna cha mtu kushikwa hapa. Kijana, simama. Wewe simama. Rubaka. Usiku hata ukawe vipi, ni lazima kutakucha tu. Na wanaofanya kazi usiku ni watu wa giza tu, na wanafanya kazi ambazo hazina za kimaendeleo, lakini wanaofanya kazi mchana ni watu wa haki. Sasa nuru imekuja, na kijiji cha Mbingi ni kijiji cha haki, na mimi nimekuja hapa kwenye himaya yangu, na nimekuja kufanya kazi mchana, na ni kazi za kimaendeleo.
We kimya, unaongea nini? Na wewe ni nani? Fanya.
Huyu ndiye mfalme wa kijiji cha Mbingi, mtoto wa mzee mfalme Ezekiel. Tulikwambia kwamba kuna ahadi inakuja, sasa ndo hii imefika. Na huyu unayemwona hapa ndiye malikia wa kijiji cha Mbingi. Usishangae. Rubaka, kwisha habari yako.
Kijana, umesamanisha maisha yako.
Hakuna mabishano. Kama mnataka amani, nendeni kwenye mlima wa Mbingi mkabebe hilo chupa, tapata amani.
Rubaka, na wazo umesikia gisi gani miungu imetoka kuongea hapa. Kama wewe ni mfalme wa kweli, tukutane kwenye milima ya Mbingi.
Kijana, acha kunitisha.
Tukutane mlimani, acha mbwembwe.
Chupa nitaleta mwenyewe.
Habari yako imekwisha.
Mbingi,
Mbungure.
Mbingi.
Mbungure.